One of the 12
Mmoja kati ya wale 12
wants to speak to me.
anataka kuongea na mimi.
Stand up. I know you are there.
Simama wewe. Ninajua uko hapo.
And the other 12 wants to speak to me.
Na mwingine anataka kuongea na mimi.
Do you know why?
Unajua ni kwa nini?
The Lord one day woke up and said, Yeye aonaye.
Bwana siku moja hii aliamka na akasema, he that seeth.
Two of them want to speak to me.
Wawili kati yao wanataka wazungumze na mimi.
Come and talk to me.
Njoo na uzungumze na mimi.
You are burning to talk to me.
Una shauku sana, unawaka ndani yako ili uzungumze na mimi.
You are burning to talk to me.
Una kiu sana kuzungumza na mimi.
Come talk to me. Put mics. Let's have mics there. Devota, come sit next to Prophet Brighton for your covering.
Njoo kaa karibu na Prophet Brighton kwa ajili ya kufunikwa kwako.
Sit next. Just give your yes, allow. Sit there.
Kaa hapo.
Let's be there, son. Get mics. Let's have microphones. Daudi. Use me, Lord.
Nitumie Bwana.
Before I continue with Lucifer,
Kabla sijaendelea na Lucifer,
let me hear here. Look.
acha nimsikie. Here.
They are burning to talk to me.
Wanawaka ndani yao kwa shauku kutaka kuongea na mimi.
They want to talk.
Wanataka waongee.
Jitambulishe.
Introduce yourself.
Introduce yourself.
David, huwezi kutumaliza.
Huh?
You won't finish us all. We are many.
So right now mmeamua kwanza yani mnakuwa waziwazi, hamjifichi tena.
You have now begun to manifest. You are no longer hiding.
Tumsikie huyo hapo.
Let's hear the one at the back.
Hapo. Ongea na mimi.
Talk to me.
Explain to huyu ambaye anataka kuniongelea sasa hivi.
Ngoja nikuelezee the one that is about to speak.
I see a serpent.
Ninaona joka.
Kuanzia tumboni kushuka chini ni nyoka.
From the stomach going down is a snake.
And then kuja juu
And then above
ni mwanamke.
is a woman.
But this woman looks different. Yani ni mwembamba, very skinny.
Lakini mwanamke huyu anaonekana tofauti. Ni mwembamba.
Ana vidole virefu hivi.
Has long toes.
Alafu ana ulimi wa nyoka.
And then she has a tongue of a snake.
Ana kichwa cha nyoka.
She has the head of a snake.
Let me explain to you something.
Ngoja nikuelezee kitu fulani.
Just 1 minute. I'm not a good person. I'm not good at drawing, but a snake, all right? All right?
Nyoka, ndio? Yes.
With a human body.
Akiwa na mwili wa binadamu.
A female body.
Mwili wa kike.
All right?
Yes.
And then a snake
Alafu chini nyoka.
with long pointy hands.
Akiwa na vidole, mikono yenye vidole virefu sana.
Wakatikati hapa.
The middle one there.
Sufrenemantele hibronontes. Nataka niwasikie tu, msinipotezee muda.
I want to hear you. Don't waste my time.
Viewers all over the Suprakadush Akupa Lakadesh Inkulia Kabashungu Valigrononte lehivrananta lahuve Barus Apeleshkova Mantiko proskiva anklono javia Mashuvre ekadosha. I see wings
Ninaona mbawa
behind this one.
nyuma yake huyu.
Ongea na mimi.
Talk to me.
Kwa nini mnatuangalia?
Why are you watching us?
I watch you.
You see, it's a female spirit.
Tunakutazama. Unaona hii ni roho ya kike
Fallen.
aliyeasi.
Yani, to discuss nini? You are discussing us, mimi. Mnapanga nini?
What are you planning?
You see that unaona anafanya hivyo? She has a long fingers, long nails.
Ana vidole virefu sana, kucha ndefu sana.
Fanya hivyo unasikia.
Why are you delaying my plans?
Kwa nini unaichelewesha mipango yangu?
Why are you delaying my plans?
You delayed me, and I knew you Kept me waiting.
Uliniweka nikisubiri.
I hate
You hate it. Since Saturday,
Naichukia sana.
Saturday.
you have been waiting.
And I told her
Na nilimwambia huyu
that this is your habit.
kwamba hii ni tabia yako.
Me, I make people wait.
Nafanya watu wangojee.
But I came
Lakini nilikuja
to make a business with you.
Mmeweka?
I want,
nataka
let us talk business.
We talk business.
tuzungumze biashara.
All right. What do you want? Oh, what are you?
I want her.
You want her.
Namtaka.
I want her.
Okay. What am I getting?
Mimi ninapata nini?
So one that I want from her is to stop her from being...
Nataka kumsimamisha.
Should I tell you something?
Tell me something.
What do they have in common?
What do they have in common? You tell me.
Niambie wewe.
Prophet.
Tell me.
Niambie.
Prophet.
These are prophets.
Manabii hawa.
So what you want? What? The eyes, what? What do you want?
Unataka nini? Macho au nini?
Prophet. I told you that I want everything.
You want everything.
Nilikwambia kwamba nataka kila kitu.
No, you have forgotten.
So now,
Now, another thing I am speaking.
yes.
Brighton, how are you doing? Who dare communicate with my...
You listen.
Sikiliza.
If I give you this girl, what am I getting? Explain hivyo.
Kama nikikupa huyu binti mimi ninapata nini?
Ooh.
Elezea hicho.
What do you want?
Wewe unataka nini?
So whatever I want, I tell you.
Chochote unachotaka nikwambie?
Anything.
Anything.
Chochote kile.
You see, 1 minute.
Dakika moja.
Listen to me, children of God.
Nisikilizeni wana wa Mungu.
You need a true man of God.
Unahitaji mtu wa Mungu halisi wa kweli.
Men can reach to levels of negotiating with spirits.
Watu wanaweza kafikia viwango vya kukubaliana na kufanya mazungumzo na roho.
You see these ones, I can summon them alone later and I enter covenants with them about when your life goes down. In other words, you need a man from God.
Kwa maneno mengine, unamhitaji mtu kweli kutoka kwa Mungu hasa, kwa sababu naweza nikawaita baadaye, huo uwezo nao.
These ones, they know they cannot fight me.
Hawa wanajua kabisa hawawezi wakapambana na mimi.
They are now desperate in negotiating.
Sasa wana kiu tu ya kufanya mazungumzo, kukubaliana na mimi.
These are fallen angels wamekusanyika hapo.
Hawa ni malaika walioasi gathered here.
Na kuna cabinet ya wengine hapo hapo wangapi? Wapo watatu, so tukienda nyuma hapo 9 wengine
There are 9 others behind.
ambao nikiruhusu wote waongea hapa utawasikia wote wanasema tuachie huyu, tuachie. Na wataanza kutaja hata majina. Kwamba bwana niachie fulani, mimi nipe fulani, nipe Boston, nipe Brighton, nipe Brian.
They will begin to even mention names of different people. Me give someone, give me Boston, give me Brighton, give me Brian.
How did you enter her?
Ulimwingiaje huyo?
Explain now.
Elezea.
How
Kivipi
did you enter?
uliingia?
Unataka kujua kuanzia lini?
Yani siku ya kwanza ulimkutaga wapi huyu?
You want to know from when? The first day, where did you find her?
Her father.
Biological father.
Baba yake mzazi.
What is wrong with the father?
Kuna shida gani kwa baba yake?
Her father
Baba yake
gave her to me.
How?
alinipatia kivipi?
David.
Talk to me.
Okay.
The father.
Wait.
All right.
Baba,
Tell them to stay far away from me.
I tell the brothers to stay away.
Away from me.
I tell the brothers to stay away from you.
Away from me.
Niwaambie kaka zangu wakae mbali na wewe,
Sijamsikia.
Away from me.
wakae mbali na mimi.
Away from you.
Okay.
Aya.
Okay. Let me tell you something.
All right.
Ngoja nikwambie kitu.
When she was young,
When she was young.
Alipokuwa mdogo
I saw something.
niliona kitu,
Something that I have been searching for.
kitu ambacho nimekuwa nikikitafuta sana.
So I went to someone,
Kwa nilienda kwa mtu fulani,
my servant,
mtumishi wangu
anayejuana na baba yake.
that is connected to her father biological,
And I told him to tell him he needs protection
na nikamwambia amwambie kwamba anahitaji ulinzi,
because the man,
kwa sababu mtu yule
that's for another day. But I told him he needs protection
nilimwambia anahitaji ulinzi
and together with his family.
na pamoja na familia yake.
So he agreed because
Kwa hiyo akakubali, kwa sababu
I brought something in his life to make him afraid.
nilifanya kitu maishani mwake kumfanya aogope.
Alafu
Then
akaja, alivyokuja nikamuona, nikasema nataka kuingia makubaliano na wewe
he came when I came, I saw him and I said, I want to enter an agreement with you
kwa sababu hawa walivyozaliwa niliona kitu kizuri.
because when they were born, I saw something good.
And you know I'm sneaky. So I made a plan and she brought. She agreed
Nilifanya mkakati na akakubali
to let me to protect his family.
kwamba nilinde familia yake.
So the father and you entered a covenant of protection.
He
Kwa hiyo baba na wewe mliingia agano la ulinzi.
Yes?
didn't know. But one day,
Lakini siku moja
she, as a young girl,
alipokuwa binti mdogo
she was watching a movie.
alikuwa anatazama movie,
And in that movie, there was a snake.
na katika ile movie kulikuwa kuna nyoka.
When she was young,
Alipokuwa mdogo
Yeah.
you pushed her to watch a movie.
ulimsukuma atazame movie fulani,
Oh, she was just one, she wanted to watch a movie.
ama alitaka tu kuona.
And then inside of the movie, there was a snake.
Alafu ndani ya ile movie kukawa na nyoka.
I like it when parents are busy.
Napendaga sana wakati wazazi wakiwa busy,
And the sister suggested a movie.
na dada akachagua movie fulani,
They brought a cassette.
akaleta movie zile,
And the theme was all about money rituals.
na
The theme was about money rituals, all right?
They had to sleep with a snake so that can have money.
ilikuwa inahusu matambiko ya fedha
In the movie,
Yeah.
katika ile movie.
wanalala na nyoka ili wawe na matajiri kwenye movie.
Yeah.
Mtikise jirani yako anayesinzia, mwambie you will die.
Shake your neighbor, mwambie utakufa.
Aha.
So she was watching the movie,
Alikuwa akitazama movie ile,
but then when that part came,
lakini hiyo sehemu ilipofikia,
The part of somebody sleeping with a snake.
sehemu ya mtu kulala na nyoka,
that person was sleeping with a snake in the dream.
Okay.
Like in our world, you know?
Okay.
And I did exactly like she saw in the movie.
na nikafanya vile vile
You visited her in a dream
The same night.
kama alivyoona katika movie.
and you slept with her.
Usiku ule ule ukamtembelea na ukalala naye.
Also, I realized
Alafu nikagundua
She's smart.
Parakoski Valamosa. The angel of the Lord again walked in.
Malaika wa Bwana tena ameingia.
I said, you are here again.
Na nikasema uko hapa tena?
He said, come.
Akasema njoo.
And he held me and flew with me.
Na akanishika na akapaa na mimi.
And then he said, see, I'm above Lake Victoria.
Na akasema tazama juu ya ziwa Victoria.
This is like Mwanza, Mwanza-ish.
Mwanza, ukanda wa Mwanza.
Mwanza-ish. And the angel says, come.
Na malaika akasema njoo.
And I entered into the waters.
Na nikaingia katika maji.
When we entered it, I see a whirlwind. Now I see water spinning like this. Water spinning.
Ninaona maji yakizunguka kama
Ah! Water spinning like this.
maji yakizunguka kama hivi.
And when I see water spinning, Arush, Narubale, Mother of Serpents.
Na Nalubale, mama wa nyoka, ndio jina lake,
That's her name. Narubale, Mother of Serpents.
mama wa majoka.
Narubale, the mother of serpents.
Nalubale, mama wa majoka.
I entered a place.
Nikaingia mahali,
I'm seeing snakes.
ninaona nyoka,
Babies like that have snake tails. Watoto wenye mikia ya nyoka.
watoto,
I'm seeing people, snakes with two tails. People, a man with two snake tails.
naona mtu akiwa na mikia miwili ya nyoka.
It's a land that people are half snake.
Ni nchi ambayo watu ni nusu nyoka.
I looked up and I saw the entrance.
Nikatazama juu na
The entrance.
nikaona pale maingilio mlangoni, na nikatazama juu
And I'm looking up and I see a statue of a cobra.
na nikaona sanamu ya kobra.
But when I look at this cobra, it's not just a statue.
Lakini nikitazama hii kobra, sio sanamu tu ya kawaida, iko hai, inakutazama.
It's alive. It looks at you. Inside the mouth, it's red.
Ndani ya kinywa ni nyekundu.
And I looked at that and I passed.
Na nikaitazama nikapita.
When we passed, we moved, we moved.
Nilipopita tukaenda tukaenda,
And then I hear them saying,
alafu nawasikia wakisema
our mother has been captured. Our mother has been captured. Our mother has been mama amekamatwa, mama yetu amekamatwa, tukamsaidie, tukamsaidie, tukamsaidie.
mama yetu amekamatwa, mama yetu amekamatwa, let's go and help her.
And I looked at the angel and I said, what am I hearing?
Na nikamtazama malaika nikasema nasikia nini?
And then he said, people
Alafu akasema watu
come to this place, wanachuliza damu, they kill people, they put blood in that place where water spins like this.
njoo, watu wanaua watu, wanaweka damu kwenye sehemu hiyo maji yanapozunguka, na hii roho inakunywa.
And this woman drinks, this spirit drinks. I said, who is this one?
Nikasema huyu ni nani?
The mother of serpents.
Mama wa majoka.
Narubale.
Narubale.
Put a mic.
And then,
Subiri kwanza.
Wait.
Why did I go to Lake Victoria?
Kwa nini nimeenda ziwa Victoria?
How are you connected to Lake Victoria?
Wewe umeunganikaje na ziwa Victoria?
Egypt.
You Egypt.
Misri.
Explain.
Elezea.
David.
Explain.
Elezea.
Oh, David.
Explain.
Elezea.
Ask me another question.
How? Okay, Egypt. How is Egypt?
Misri,
Nile, Victoria.
Yes. Oh. The mother of serpents.
mama wa majoka
That's what they call her.
ndo wanavyomwita.
You don't need to explain anything.
Hauhitaji kuelezea chochote kile.
Once I've known who you are, you are defeated.
Nikiwa tu nimeshajua wewe ni nani, umeshashindwa tayari.
Wait, I tell you something, David.
Tell me something.
Niambie kitu.
That one.
She fought me
Alipambana na mimi
because of that guy you spoke about.
The other guy.
kwa sababu ya yule Mwanaume uliyemwongelea.
When I was prophesying last time,
You know that guy is from Mwanza.
Unamjua yule anatoka Mwanza.
And she knew one day
Na alijua siku moja
she fought me.
alipambana na mimi.
And she knew the battle is coming from mystery.
Na alijua vita inatokea Misri, lakini
But connection.
she did not understand the connection.
I hate you.
You hate me.
hakuelewa connection.
I hate you because
Na kuchukia kwa sababu
you want to ruin my plans.
unataka kuiharibu mipango yangu.
What is your plan? What is your plan?
Mpango wako ni nini?
How can she walk against me? You.
What is the plan? Wait, what is the plan?
Mpango ni nini?
Oh, listen to me. This girl is not...
Mpango ni nini?
How can I come to you? You have to come to me. Bring the mic here.
Put a mic, put a mic, put a mic.
Put the mic here.
Uh-huh.
David, you are spoiling my plans.
Yes. What is your plan?
Unaharibu mipango yangu. Mpango wako ni nini wewe?
To do what with her?
Kufanya nini katika maisha yako?
I told you she should not serve.
Nilikwambia hataki kutumika.
I told you she cannot marry.
Nilikwambia
I told you.
She cannot marry and serve God.
What did you do the other day?
hawezi kuingia kwenye ndoa wala kutumika.
I hate you, David, I hate you. But again,
Lakini tena
I have use with her, with her mind, with her womb, with her life.
nina matumizi naye. Fahamu zake,
Even her womb.
Your children are stupid.
tumbo lake la uzazi, wazazi wake.
You warn them, but they don't listen many times.
Unaonya lakini hawasikilizi muda mwingi sana.
Do you want to know how I got access again?
Je, unataka kujua nilivyopata nafasi tena
Yes, talk to her.
And how I used that access?
Yes.
na namna nilivyoitumia huo mwanya?
And your father did something, I hate it.
Explain.
I don't want to lose my cool.
It's fine. Explain. How did you gain access?
Ulipataje access?
Through her menstrual cycle.
Her menstrual cycle.
Kupitia mzunguko wake wa damu.
Explain.
Elezea.
Yani, when she entered in her menstrual cycle,
Akiingia katika mzunguko wake wa damu,
One day, she was in need of a pad.
siku moja alikuwa anahitaji pedi.
And the only pad available in the house was mine.
she was in need of a pad. Na pad pekee ambayo ilikuwa ndani ya nyumba ilikuwa ya kwangu.
Ah. What is the name of your pad?
Inaitwaje?
I told you your children are stupid.
Inaitwaje?
I told you your children are stupid. You mentioned it before, you can tell them. I want to do my business.
Ilikuwa inaitwaje? Ya yule mdada inaitwaje? Soft? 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 Turn to the person sitting next to you.
Mgeukie huyo aliyekaa karibu na wewe.
Say, mtu wa Mungu,
Mwambie shadow of God.
tuitwe wajinga mpaka lini? Muulize, mwambie mtu wa Mungu, sisi tuitwe wajinga mpaka lini? Yaani tuchukuliwe mijitu ambayo haielewi mpaka lini? Tutoe basi kwenye hili kongwa, mtu wa Mungu.
Until
Eti
take us out of this.
women of God, take us out and deliver us, all of us. When you mkiacha msipo, yani mkizingatia
If you consider that we are despised.
tunadharaulika. Sasa ndo nini sasa? Angalia jirani yako, mwambie usijifanye kama uelewi. Ipo nyumbani kwako, mwambie ipo nyumbani kwako.
Turn to your neighbor. That one, it is in your house.
It was the only part that was in the house.
Ndio zilikuwa pedi pekee ambazo zipo katika nyumba yake.
I made sure it was the only one because you said it.
Nilihakikisha kwamba ndio pekee iliyopo kwa sababu ulisema.
And the floor began and she could.
She has no option.
So she took exactly that one.
Kwa akaichukua ile ile hasa.
And then you entered.
Na ukaingia.
And you know what I do?
Na unajua nafanya nini?
In fact,
Kimsingi
your father mentioned the contracts.
To her.
The contracts.
Baba yake aliutaja huo mkataba.
Your father
Baba yako
Yes.
mentioned the contracts.
aliutaja huo mkataba.
Do you want to know what I do?
Yes.
Unataka kujua anafanya nini?
I take it.
Nachukua
The contracts.
mkataba,
Your things. Your things.
vitu vyako,
The things.
vitu vyako.
Did something to me. She never knew.
Yeye hakujua,
But the things she placed in there, in my house.
lakini vitu aliviweka katika nyumba yangu.
Her home is my house.
So you're talking about the blood.
Nyumba yake ni ya kwangu.
Or which things?
The stones she placed in the house.
Hayo mawe
The stone.
The stones she placed in the
alichukua akapeleka nyumbani kwake.
From this church.
house. I hate it.
You hate the stone.
I hate it.
Inachukia lile jiwe,
What is wrong with the stone?
Because for the first time she saw what I did.
kwa sababu kwa mara ya kwanza aliona kile nilichokifanya.
How did she... Asha, put mic properly. Properly. Hey.
I put them on top of the contracts.
Ninachukua afu ninaweka juu ya mikataba.
After I'm done with it, the pads on top of the contracts.
Naweka zile pad juu ya mikataba.
All her contracts.
Mikataba ile.
Listen to me. The stone from this church, what is wrong with my stone?
It made her see
Mawe haya yana shida gani?
It made us see.
something that your father mentioned.
Mawe yalimfanya aone kitu ambacho baba yako alikitaja.
I hate it.
All right, all right, all right. It's fine. Michael,
Mikael,
bind. This one is even a female spirit.
huyu ni roho ya kike.
Michael, you are bigger than this.
Mikael, wewe ni mkuu kuliko hii.
I give you charge and power now
Ninakupa amri na nguvu sasa kuifunga roho hii
to bind this spirit in the mighty name of Jesus.
katika jina la Yesu.
There is no spirit that is greater than the great Michael.
Hakuna roho ambayo ni kuu kuliko malaika Mikaeli mkuu.
Look at that. Bind from head to toe.
Mfunge kutokea kichwani mpaka chini miguuni.
Bind.
Mfunge.
Bind the mouth.
Funga kinywa.
Let her not speak.
Mfanye asiweze kuongea.
Bind the eyes.
Funga macho.
Let her not see.
Mfanye asione.
Michael, let your sword
Mikael, acha upanga wako
strike this spirit.
uipige hii roho kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Remove every rings right now in the name of Jesus.
Ondoa kila pete sasa hivi katika jina la Yesu.
I command fire upon your rings
Ninauamuru moto juu ya pete zako na juu ya taji yako.
and upon your crown. I declare fire upon your crown.
Ninatamka moto juu ya taji lako kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Fire on your tail.
Moto kwenye mkia wako, moto kwenye mkia wako, moto kwenye mbawa zako, moto kichwani kwako.
Fire on your tail. Fire on your wings. Fire on your head. Michael, strike this spirit with fire.
Mikael, piga joka huyu hii roho kwa moto kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus. Bind this spirit.
Ifunge hii roho.
Kama ulivyomfunga huyu mwingine,
Like the way you burn this one, carry this spirit.
mbebe huyu roho. Right now, Michael, mpeleke to Diel.
Sasa hivi Mikael, send this spirit to Dudael.
Let her stay there for eternity.
Mfanye akae huko hata milele.
Let her join Azazel.
Mfanye akaungane na Azazel.
I speak as the prophet of this house.
Ninatamka kama nabii wa nyumba hii kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let my daughter and the daughter of the Lord be set free.
Acha binti yangu na binti wa Bwana awe huru.
Let her calling be renewed, restored.
Acha wito wake uishwe, urejeshwe, urejeshwe, ndoa, uchumi virejeshwe kwa jina la Yesu.
Marriage be restored. Finances be restored. In the mighty name of Jesus. And let there be no joy in this spirit.
Na acha kukawe kusiwe na furaha kwa roho hii sasa hivi.
Right now, Michael, right now, in Jesus' name.
Mikael, sasa hivi katika jina la Yesu, katika jina la Bwana.
In the name of the Lord. Thank you, Lord.
Asante Bwana.
The Lord says testimonies will follow her.
Bwana anasema shuhuda zitamfuata binti huyu.
Testimonies.
Shuhuda.
Many testimonies.
Shuhuda nyingi sana.
Many testimonies.
Shuhuda nyingi sana.
The crown of that fallen angel is taken away.
Taji ya malaika huyo aliyeasi imeondolewa katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Every other spirit,
Kila roho nyingine
you will bow to the Spirit of Jesus.
utasujudu mbele ya roho ya Yesu.
Every other spirit from the family, demons from the family, from the family,
Kila roho nyingine kutoka katika familia, mapepo kutoka kwenye familia, kutoka kwenye familia,
spirits from her father's house,
roho toka katika nyumba ya baba yake,
covenants from the father's house.
maagano kutoka katika nyumba ya baba yake.
Now we are dealing with ancestral spirits
Sasa tunashughulika na roho za mizimu na wachawi.
and witches. Catch fire and die.
Kamata moto na ufe.
Catch the fire and die.
Ukamate moto na ufe.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Catch fire and die.
Kamata moto na ufe.
Thank you, Lord.
Asante Bwana.
No ancestral spirits.
Hakuna roho za mizimu.
Hamna mizimu itakayotawala kwenye familia hii.
There is no ancestral spirits that will rule in this family.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Mababu na mabibi, upanga wa Bwana ukawe juu yenu kwa jina la Yesu.
The grandfathers and the bibis, let the sword of the Lord be upon you in the name of Jesus.
Give me oil, give me oil, give me oil. Let me anoint the prophetess.
Nimtie mafuta nabii.
Suprene. Asema Bwana.
Saith the Lord.
She will serve the Lord.
Atamtumikia Bwana.
I anoint her tonight.
Ninamtia mafuta usiku wa leo.
Woman of God,
Mtu wa Mungu,
you will get married.
utaolewa, utamtumikia Bwana, utakuwa na watoto, watoto watatu.
You will serve the Lord. You will have children. 3 children. Asema Bwana.
Saith the Lord.
Mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.